Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, takusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na miongoni mwa tulionayo leo ni pamoja na:
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko asisitiza wanahabari kuzingatia maadili ya taaluma yao kuelekea uchaguzi mkuu ili kuepusha migogoro. Hali ya utoshelevu wa chakula nchini katika kipindi cha mwaka huu yatajwa kuongezeka. Serikali ya Ujerumani yatoa msaada wa shilingi bilioni 78.58 kwa Tanzania utekelezaji wa miradi mitatu ya kimkakati. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Kenya aonya dhidi ya jaribio la kuipindua serikali.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko. Amesema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuheshimu mchango wa sekta ya habari, hivyo ameipa kipaumbele ili kuhakikisha Watanzania wanapata habari sahihi, hususan katika kipindi ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Zaidi tuungane naye Rachel Chacha.
Dr. Biteko ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza kwenye mkutano wa wadau wa habari kujadili namna ya kuimarisha mchango wa vyombo vya habari katika kufanikisha uchaguzi huru, haki na wa amani, ambapo mkutano huo umewakutanisha waandishi wa habari, wahariri na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Amesisitiza umuhimu wa wanahabari kuzingatia maadili ya taaluma yao kwa kuepuka kutoa taarifa chonganishi au zenye kuchochea migogoro, badala yake watoe habari zenye kuelimisha na kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika uchaguzi. Aidha, amewahimiza waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele kuripoti ukiukwaji wa sheria, matumizi mabaya ya rasilimali za umma na kuhamasisha ushiriki wa makundi yote ya kijamii kwenye uchaguzi.
Serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari. Mimi binafsi huwa napenda kuambia vyombo vya habari utavihitaji tu, umetaka utavihitaji, hukutaka utavihitaji. Ukivikimbia vyombo vya habari vitakufanya uvitafute. Kwa mfano, watakuuliza jambo fulani, ukikataa kuwajibu wataandika wajualo, utarudi kufafanua na utarudi kwao. Kwa kweli chombo cha habari ni kama maji. Ukikataa kuyanywa basi utayaoga, ukikataa kuyaoga utayanawa, na ukikataa vyote hivyo, siku ukizimia utamwagiwa ili uzinduke. Mtu yeyote anayedhani anaweza kufanya kazi bila chombo cha habari, kwa kweli anajifurahisha binafsi, wala kweli haiko ndani yake, kwa sababu wananchi wenyewe wanaviamini vyombo vya habari kuliko mtu mwingine yoyote. Ikiwa unataka kuaminika kwa jambo unaloliamini, na ikiwa unataka jambo lako liwafikie watu walio wengi, bila shaka hakuna muujiza mwingine zaidi ya vyombo vya habari.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Profesa Palamagamba Kabudi amesema serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kuweka mazingira wezeshi kwa vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru kwa kuzingatia sheria, kanuni na mila za Tanzania. Ameeleza kuwa licha ya mafanikio hayo, bado kuna changamoto ya baadhi ya wananchi kuamini taarifa zisizo sahihi zinazotolewa na baadhi ya vyombo vya habari, huku akibainisha kuwa hadi sasa serikali imesajili waandishi wa habari 2900 kupitia mfumo wa kidigitali wa Tai Habari, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kusimamia weledi na ufuatiliaji wa kazi za wanahabari.
Umuhimu wa vyombo vya habari hapa Tanzania ni urithi uliojengwa na viongozi wetu waasisi wa taifa hili, akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wengi hawafahamu kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naye, kama nitakavyosema, alivithamini sana vyombo vya habari, na ndiyo ambaye alitumia sekta hii kama daraja la kuunganisha wananchi katika mapambano ya kudai uhuru na baadaye katika kuhimiza umoja wa kitaifa, mshikamano na maendeleo ya jamii. Wakati wa kudai uhuru, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha gazeti. Kwa leo tungeweza kuita jarida, lilikuwa linaitwa Sauti ya Tano. Sauti ya Tano.
Mbali na Dr. Biteko kufungua mkutano huo, pia amezindua mfumo wa vitambulisho vya kidigitali kwa waandishi wa habari Tai Habari.
Hali ya utoshelevu wa chakula nchini katika kipindi cha mwaka huu imetajwa kufikia asilimia 128 kufuatia uwekezaji wa serikali katika sekta ya kilimo, hali iliyoifanya Tanzania kuendelea kutosheleza kwa asilimia 100 kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa afisa kilimo mkuu kutoka Wizara ya Kilimo Margaret Natai, ambaye amekuwepo katika banda la Wizara ya Kilimo katika maonesho 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, amesema hatua hiyo inafikiwa baada ya serikali kuongeza bajeti pamoja na kuwawezesha pembejeo kwa wakati kwa wakulima.
Hii tunajua ni kwa sababu ya mikakati ambayo serikali imefanya kuanza kupanua kilimo cha umwagiliaji, lakini masuala ya matumizi ya mbolea, masuala ya kutumia mbegu bora, lakini na wakulima na hata huduma za ugani zimeboreshwa sana. Nadhani kama amesikiliza hata hotuba ya waziri wetu, ameeleza namna ambavyo tumepiga hatua kwenye upande wa kilimo ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika Wizara ya Kilimo, ikiwa pamoja na kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo hivyo vyote kwa pamoja vimechangia kuhamasisha kilimo, na tumeona jinsi wadau walivyohamasika, wanatutembelea kwa wingi sana hapa, wanauliza mbegu bora, na hii inaonyesha dalili kwamba wakulima sasa wanataka kubadilika kutoka kwenye kile kilimo cha kizamani kuja kwenye kilimo cha kisasa.
Aidha, Bi Natai amesema kwa sasa serikali imeweka nguvu katika kilimo biashara pamoja na mikakati mbalimbali ikiwemo kulinda upotevu wa mazao ili kukifanya kilimo kuendelea kuwa nguzo imara, huku akisisitiza kupitia maonesho Sabasaba wamefanikiwa kutoa elimu mbalimbali juu ya kuendesha kilimo chenye tija.
Tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye mazao yetu, lakini pia tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba hata kile kinachozalishwa hakipotei, kwa maana ya kupunguza upotevu wa mazao. Tuna mikakati ya kuongeza umwagiliaji kwenye maeneo mbalimbali. Tunayo mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo mizuri ya taarifa mbalimbali za wizara. Kwa hiyo hayo yote tunaweza kujifunza tunapopita katika mabanda yetu. Pia tuna vipeperushi ambavyo tunawapatia wakulima ambao na wadau wetu ambao wanapita kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo wanaweza pia kupata zile information wakiwa nyumbani, wakaweza kupitia na kuangalia pale ambapo watakuwa wanahitaji maelezo zaidi waweze kuwasiliana na sisi kama Wizara ya Kilimo.
Nao baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakishughulika na kilimo wameshukuru serikali kwa kuendelea kuimarisha sekta hiyo kwa kutoa pembejeo na vifaa vya kilimo vya kisasa ambavyo vimeipa thamani sekta ya kilimo.
Kwa maoni yangu mimi mwenyewe ningetamani hata hii maonesho yangekuwa endelevu, hata kama bila hata baada ya miezi mitatu serikali ingelikuwa inatangaza. Kwa kweli nimefurahi sana sana kwa leo, vitu vingi, teknolojia, kuna migomba hapo, umekuta kuna nanasi ambazo mimi nilikuwa siko interested na kilimo cha nanasi, lakini kwa sasa kwa ushawishi huu kwa kweli nimefurahi sana na nimefarijika sana sana. Pia ombi langu tu jamani, kwa serikali kuu ingewezekana hata kila baada ya miezi mitatu maonesho yangekuwepo tena, kwa sababu vitu tunavipata direct pasipokuwa na changamoto yote ile.
Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini amesema utoaji wa elimu bora ya msaada wa kisheria kwa wananchi ndiyo siri iliyoifanya wizara hiyo kung'ara na kushika nafasi ya kwanza katika kundi la wizara kwenye maonyesho 49 ya kimataifa Sabasaba yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere. Mwanahabari wetu Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa na Nezia Masinde.
Akizungumza baada ya kutembelea banda la wizara hiyo, naibu waziri Sagini amesema maofisa na wanasheria wa wizara wamekuwa wakitoa huduma ya kisheria kwa weledi mkubwa tangu kuanza kwa maonyesho hayo, jambo lililowavutia wananchi wengi na kuchangia kwa kiasi kikubwa ushindi huo. Amebainisha kuwa amezungumza na baadhi ya wananchi wanaotembelea banda hilo na kujiridhisha kuwa wameridhika na huduma waliopata, ikiwa ni pamoja na ushauri na msaada wa kutatua migogoro ya kisheria.
Niwaeleze wana Dar es Salaam, wananchi kwa ujumla wanaofika kwenye viwanja vya Sabasaba, viwanja vya maonesho ya biashara kimataifa hapa Sabasaba Grounds, Nyerere Grounds hapa Dar es Salaam, wasikose kupita kwenye banda la Wizara ya Katiba na Sheria. Kwanza nataka niwahakikishie Watanzania, waziri wangu wakati akihitimisha bunge, lakini hata hotuba ya rais ya kuhitimisha shughuli za bunge la 12 aligusia eneo la huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi. Tafsiri yake ni nini? Baada ya uzoefu tuliopata katika miaka hii minne mitano, tumeridhika huduma ya msaada wa kisheria inahitajika na Watanzania, na ndio maana Wizara ya Katiba na Sheria inalifanya jambo hili kuwa endelevu. Kwa kufanyaje? Tumeanza kupeleka maofisa ngazi ya halmashauri ambako kule wanawasaidia wananchi.
Amesisitiza kuwa huduma hiyo ya msaada wa kisheria itaendelea kutolewa hata baada ya maonesho kwa kuwafikia wananchi katika maeneo yao kupitia maofisa wa sheria waliopo kwenye wizara. Tuzo ya ushindi huo ilitolewa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa ufunguzi wa maonesho hayo Julai 7 mwezi huu.
Wakala wa nishati vijijini REA amesema amejidhatiti kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 kama ilivyoelekezwa katika mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Rachel Chacha anatuarifu zaidi.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa wakala huo Mhandisi Hassan Said wakati akizungumza katika maonesho 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba ndani ya banda la maonesho la wakala wa nishati vijijini REA, ambapo amesema mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia umeelekeza ifikapo mwaka 2034 angalau asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia, na REA ni miongoni mwa taasisi zilizopewa jukumu hilo la kuhakikisha lengo linafanikiwa. Amebainisha kuwa kwa sasa takriban asilimia 96 ya wananchi maeneo ya vijijini wanatumia kuni na mkaa kupikia, na kwamba jukumu lililopo ni kuhakikisha wananchi hao wanaachana na matumizi ya nishati zisizo salama na kuanza kutumia nishati safi na salama. Aidha, ametaja hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na REA ikiwemo uhamasishaji na uelimishaji wananchi kufahamu athari za kutumia nishati isiyo salama pamoja na kuwafahamisha faida za kutumia nishati safi ya kupikia, kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa bidhaa za nishati safi jirani na maeneo yao na kuwawezesha teknolojia za nishati yenyewe.
Tunawahamasisha na kuwataarifu upatikanaji wa hizo teknolojia zinapatikana wapi na zinapatikana. Jingine tunawaelewesha gharama. Watu bado kuna ile dhana kwamba nishati safi ya kupikia, umeme, gesi au hata majiko banifu ni gharama. Tunajaribu pia kuwafahamisha wananchi wajue kwamba swala la gharama halipo, na uhalisia ni kwamba kuna baadhi ya nishati safi gharama yake ni ndogo kuliko ule utaratibu tulikuwa tunatumia zamani kupikia. Na hapa nazungumzia gharama tu ya kuinunua ile nishati yenyewe, bado hatujazungumzia gharama ya kwenda porini kuitafuta, impact kama unasema, athari za kiafya, hizo gharama tunazungumzia gharama ya moja kwa moja ya kuinunua tu ile nishati yenyewe. Bado unapotumia teknolojia nzuri na za kisasa kama hizi, gharama yake inapungua, kwa sababu upotevu wa nishati wakati wa kupikia kwa mifumo ya kisasa unakuwa ni mdogo kuliko ule wa mafiga matatu. Sehemu kubwa sana nishati inapotea pembezoni. Kwa hiyo huwa tunawafahamisha hivyo, lakini pia tunatoa elimu kuhusu usalama. Wengine wana hofu labda nikitumia umeme, nikitumia gesi naweza gesi kalipuka au umeme nikapata shock ya umeme. Tunawaambia kwamba hii mifumo ya sasa hivi ni salama kuliko ule mfumo ambao tulikuwa tunatumia zamani kupika kwa mafiga matatu. Kijinga cha mkaa inaweza ikaja upepo kipeperusha ikaenda kwenye nyumba yako ikaleta madhara makubwa.
Mbali na hayo, pia amebainisha baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana tangu kuanza kutekeleza mkakati huo wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambayo ni pamoja na kuwezesha wananchi maeneo mbalimbali vijijini kuhama kupitia ruzuku iliyotolewa ya asilimia 50 kwenye majiko ya gesi ya kilo 6 na vichomeo vyake. Aidha, REA imewezesha jeshi la magereza ambapo kwa sasa magereza zote 129 zimehama kutoka kwenye matumizi ya nishati zisizo salama, na hivi karibuni REA imekuja na mpango wa kuwezesha maafisa wa jeshi la magereza nao kutumia nishati safi ya kupikia katika familia zao.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amezindua barabara yenye urefu wa kilomita 8.2 iliyojengwa na mwekezaji wa zao la parachichi kutoka Marekani iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 108 na kisha kutoa agizo kwa TARURA, TANESCO na RUWASA kupeleka huduma zao maeneo ya uwekezaji wa kilimo na viwanda ili kurahisisha usafirishaji wa malighafi zinazozalishwa maeneo tofauti ya mkoa huo. Taarifa ya Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Mtaka amelazimika kutoa maagizo hayo kwa taasisi husika za serikali baada ya kuzindua shamba na barabara hiyo na kisha kupokea maombi ya wakulima na wawekezaji kuanza kutenga fungu la kuboresha miundombinu ya maji, umeme na barabara zote zinazoelekea maeneo yenye uwekezaji mkubwa wa viwanda na kilimo ili kufanya kilimo chenye tija. Amesema ni jambo la kushangaza kuona mkoa unaotegemea uchumi wa kilimo kwa kiasi kikubwa una barabara mbovu, hauna maji na hauna umeme maeneo ya uwekezaji. Hivyo wakati umefika kwa TANESCO, TARURA, RUWASA na TIC kutafuta ufumbuzi ili wakulima wafikie masoko.
Huyu Costive Ametoka Los Angeles, Marekani. Angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Kenya. Lakini tuna wakulima wengi sana huko ambao wangehitaji miundombinu, kwa sababu sisi vyanzo vyetu vya mapato kwa zaidi ya 90% vinatokana na kilimo. Sema TARURA anapoandaa bajeti, meneja unaandaa bajeti version mbili. Bajeti ya kwanza ni barabara za TARURA kwenda kwenye makazi ya watu na taasisi. Bajeti ya pili tuonyeshe barabara zinazoenda kwenye maeneo ya uzalishaji.
Kwa hiyo kuwepo kwake yeye hapa, mwekezaji wetu, ni fursa kubwa kwetu sisi wana Njombe, lakini kwa jamii nzima ambayo iko hapa. Tunategemea kuwa na ajira za kutosha, tunategemea kuona kwamba uchumi wa eneo hili linaendelea kukua.
Mara baada ya serikali ya mkoa kutoa maelekezo hayo, mwekezaji naye Bwana Petro Kostiv akaeleza sababu ni kuvutiwa na sera za Tanzania na sababu ya kujenga barabara hiyo ili kufanikisha uwekezaji wake wa zaidi ya bilioni 3 katika kilimo cha parachichi.
Tunashukuru serikali kwa kutupa fursa hii. Watu wanapata fursa za ajira, miundombinu inaboreshwa, lakini fursa mpya zinakuja. Tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na serikali.
Kwa kweli. Kwa hiyo ni opportunity na ni zao linalokuwa, tuangalie na hata kule kwetu sisi wilaya ya Arumeru tuna mpango wa kupromote hiyo na.
Kwa upande wao, wakulima kutoka vijiji vya Nundu na Limage vinavyopitiwa na mradi huo wa barabara wamemshukuru mwekezaji kwa kufungua njia hiyo na kisha kuomba serikali kusaidia kuwadhibiti walanguzi wa parachichi na changamoto za miundombinu ya maji, umeme ili wafanye kilimo chenye tija.
Kwa hiyo baada ya huyu bwana kuja kututengenezea barabara, sasa wananchi wangu hapa wa Ndutwa na kijiji kizima kwa jumla wanapita na mazao yao vizuri bila shida.
Sema kwamba miundombinu ya mabarabara iweze kuboreshwa kwenda mashambani. Tumeona baadhi ya barabara zimeanza kuboreshwa, umeme tumeona unaanza unapelekwa mashambani.
Imeelezwa kuwa ujenzi wa kliniki ya tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya MAT mkoani Shinyanga inatarajiwa kuwa suluhisho muhimu kwa wananchi waliokuwa wakilazimika kusafiri hadi jijini Mwanza kufuata huduma hizo, hali iliyokuwa ikiwasababishia gharama kubwa ya kuchelewesha matibabu. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza katika mkutano wa wadau wa afya wa mkoa wa Shinyanga, mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la Tanzania Health Promotion Support THPS George Anatori amesema kliniki hiyo inalenga kutoa huduma katika mazingira salama kwa waraibu wa dawa za kulevya ili kusaidia kupunguza athari zinazotokana na matumizi ya dawa hizo.
Hiyo tumekuja kusapoti huduma za MATI hapa kwa kujenga MATI Clinic ambayo itawahudumia waraibu ambao wako Shinyanga. Na sababu ya kuileta Shinyanga ni kwamba Shinyanga ina waraibu ambao wanakadiriwa kuwa na namba ya kutosha kuhitaji huduma hiyo, na Shinyanga pia wanatekeleza miradi mizuri. Tunategemea huo mradi ukiisha, hiyo huduma ya MATI itatolewa huduma ambayo ni bora na italeta waraibu waje kupata huduma, na tutabadilisha mienendo ya vijana wetu ambao wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya waweze kutumia hizo huduma na kurudi katika maisha yao ya kawaida.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Yudas Ndungile amesema changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya bado ni kubwa hasa kwa vijana kutokana na mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali, hivyo ujenzi wa kliniki hiyo utasaidia kukabiliana na tatizo hilo mapema.
Ujenzi wa kliniki saidizi ya watu ambao wameathirika na uraibu, aidha wa kujichoma sindano za madawa ya kulevya, lakini vile vile wale ambao wanatumia pombe kupitiliza au vilevi kupita kiasi, pamoja na uvutaji wa bangi kupita kiasi. Kwa kliniki hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga, hasa halmashauri za Shinyanga mjini, manispaa, Kishapu pamoja na Shinyanga DC. Lakini vile vile katika kipindi hiki tunajenga pia MAT kliniki nyingine Kahama ambayo itaweza kusaidia kwa maana ya wakazi wa Kahama, manispaa, Ushetu pamoja na Msalala.
Wadau wa afya waliopata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu ujenzi huo wameelezea kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kulinda afya ya jamii hasa kwa vijana walio kwenye hatari zaidi ya kuathirika na dawa za kulevya.
Kwa jinsi ambao sera za serikali zinatuwezesha Private sector na sekta za umma kufanya kazi kwa pamoja, ndio tunapata fursa ya kuweza kutumia ile sehemu ambayo tunaipata kama faida ya benki kurudisha kwa jamii, ambao tumetenga 1% kufanya hivyo. Toa hii huduma ambayo tunaenda kugusa jamii ambao wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu.
Anzisha hii kliniki na nyingine inayojengwa Kahama na nyumba zingine za warahibu na Kahama najua ipo, na hii sasa tukishaanzisha maana kwenye indicator tutafanya vizuri kwa kupunguza wale ambao wameathiriwa na hizo dawa. Tunategemea sasa mwisho wa siku kwenye indicator ambao hatufanyi vizuri kwa kuwa na watu wengi, baada ya kuisha huu mradi tutakuja kufanya vizuri zaidi kwa kuwa na wateja wachache.
Enda pamoja. Kwa hiyo majengo yetu tunayoyajenga yanafanya kazi zote hizo za kuintegrate tiba kwa waraibu, lakini vile vile kwenye upande wa testing HIV, diagnosis, provision ya ARV na hepatitis. Na hii ilikuja baada ya kuonekana kwamba kweli tatizo ni kubwa, kulikuwa na tafiti nyingi ambazo zimefanyika na wataalamu wakaona ni shida, kwa hiyo tukaanzia pale.
Kliniki hiyo inajengwa kwa ufadhili wa benki ya CRDB kwa kushirikiana na shirika la THPS na inatarajiwa kuanza kutoa huduma mara baada ya kukamilika, ikiwa ni ya kwanza ya aina yake katika mkoa wa Shinyanga.
Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kupitia kwa afisa mnadhimu wa kikosi hicho, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Butusio Mwambelo ametoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva bajaji na pikipiki wilayani Mufindi na kuwataka kwenda kusoma katika vyuo vya udereva vilivyosajiliwa na serikali ili wawe na vigezo vya kupata leseni. Shalom Robert kutoka Iringa anatuarifu zaidi.
Akizungumza na madereva hao mjini Mafinga, SACP Mwambelo amewataka madereva hao kufanya kazi kwa malengo, huku akisisitiza kwenda kusoma ili wapate leseni zitakazowawezesha kufanya kazi zao bila bughudha.
Leo hii ukisoma ukipata leseni ya pikipiki ya miguu miwili au miguu mitatu, baada ya miaka 3 unaenda tena kusoma upate leseni ya kuendesha gari dogo, mwisho tani 3.5 class D. Na wewe utakuwemo unaenda kijijini unabeba magogo, unabeba nyanya, unabeba nini, unaleta mjini, kipato kinaongezeka. Kwa hiyo ninachowashauri, msiridhike na kuendesha nini bajaji wala pikipiki wala guta. Tunataka msome. Ukienda darasani utajifunza mambo mengi.
Kwa upande wa wakufunzi kutoka ofisi ya kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, wanaeleza namna sheria inavyowataka madereva hao kuwa na leseni, ambapo wamehimiza elimu kwanza.
Sheria inawataka kila dereva anaendesha chombo cha moto awe na leseni ya kuendeshea kulingana na chombo cha kulingana, atakuwa na daraja kulingana na chombo cha moto anachoendeshea. Kwa nyewe wa pikipiki, bajaji na maguta natakiwa muwe na A1 kwa maana ya pikipiki, A2 na A3 kulingana na chombo unachoendeshea. Sasa utaratibu wa kupata leseni nafikiri unaeleweka. Kila mmoja wenu aanze kwanza kusoma kwenye chuo ambacho kimesajiliwa na kinatambulika kwa maana ya usajili na serikali. Kuna baadhi wanatoa mafunzo lakini sasa vyuo vyao havitambuliki.
Serikali iliamua kurasimisha hii kazi na kuifanya kama ni sehemu ya ajira. Kwa sisi kwanza tunapaswa kujitambua. Tunapaswa nini tuelewe? Tunapaswa kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani, lakini pia na kanuni za mazingira tuliopo. Kwa mfano hapa katika halmashauri ya mji wametokea maeneo ya maegesho, si ndio? Inapaswa tuheshimu. Sio kila sehemu ni eneo la maegesho.
Kiongozi wa madereva hao amelipongeza jeshi la polisi kwa elimu hiyo na kuwataka madereva hao kwenda kuwafanyia kazi masuala yote yaliyoelekezwa na jeshi hilo.
Hii elimu ikawe ni chachu kwetu kwenda kuitumia huko tunakokwenda kufanya kazi ya usafirishaji abiria. Tutambue kwamba abiria tunaosafirisha pia wana haki, lakini na sisi kama madereva tuna haki. Leo tumepata nafasi ya kupata elimu sisi kama madereva, lakini abiria wetu hawajapata nini? Hajapata elimu ya aina hii pengine. Lakini si iwe ni chachu kwetu kujifunza kuhakikisha abiria wetu tunawasafirisha salama.
Mtazamaji, zoezi hili limeongozwa na mkuu wa jeshi la polisi wilaya Mufindi Anthony Gwandu na msaidizi wa mkuu wa usalama barabarani wilaya Mufindi Inspector Nicholas Mombogoja, ambao kwa pamoja wamepongeza ushirikiano uliopo baina ya madereva hao na jeshi la polisi.
Jeshi la jadi linalojulikana kwa jina la Sungusungu kata ya Utende, halmashauri ya wilaya Mlele mkoani Katavi, limetakiwa kutotumia nguvu katika utekelezaji wa majukumu yake, hasa suala ya kukamata watuhumiwa hai ambayo inadaiwa kukiuka haki za binadamu. Neema Hussein anatuarifu zaidi.
Ni maadhimisho ya miaka 18 ya uanzishwaji wa jeshi la Sungusungu katika kijiji cha Utende kilichopo halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Majid Mwanga amesema jeshi hilo lina mchango mkubwa katika kuzuia uhalifu, huku mwakilishi wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi akilitaka jeshi hilo kutotumia nguvu katika utekelezaji wa majukumu yake.
Nimefarijika sana na namna ambavyo mnashirikiana kutunza amani yetu, namna mnashirikiana kutunza ulinzi wa mali zetu, namna mnavyoshirikiana kuhakikisha kwamba vitendo ambavyo si vizuri vya kihalifu katika eneo lenu havipati nafasi. Hapa hakuna chakulaga, hapa hakuna biashara aina yoyote ambayo inahatarisha usalama wa binadamu. Akikamatwa mtu anafanya chakulaga cha moto anakipata, anapelekwa kwenye serikali ya kijiji, anapigwa faini na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mchukue mfano huu mzuri kutoka Izenga, kutoka Utende, kwamba pamoja na mila hii ya chakulaga inaendelea, ambayo inasababisha mtoto wa kike asiende shule, ambayo inasababisha watoto kutokutumwa madukani wa kike, hapa chakulaga hakuna.
Ndugu zetu sungusungu, tunatambua mchango wenu mkubwa kwenye ulinzi na usalama, lakini tuwaombe tena na tena, punguzeni kidogo matumizi ya nguvu. Ukamataji salama ni kanuni muhimu. Kamata mtuhumiwa, peleka kituoni, sheria ifuate mkondo wake. Mtuhumiwa hapaswi kupigwa, mtuhumiwa hapaswi kudhalilishwa kwa namna yoyote, lengo likiwa ni kujenga jamii ambayo imestawi vema. Tukifanya hivyo, ndugu zangu sungusungu, jeshi letu la sungusungu kama sehemu ya ulinzi shirikishi litakuwa limefanya kazi yake vizuri.
Mbali na kufanya kazi ya kuzuia uhalifu, jeshi hilo limeahidi kuchangia milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, huku baadhi ya wananchi wakikiri kuwa limekuwa msaada mkubwa katika kukomesha uhalifu ikiwemo wizi wa mazao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wa kitongoji cha Usalama eneo la Izenga tunaomba kuanzisha mradi wa ujenzi wa zahanati, kwani tayari eneo lenye ukubwa wa ekari 5 limepatikana. Pia jeshi la Sungusungu linatarajia kuchangia kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka kwenye mfuko wa jeshi hilo.
Huyu wizi mdogo mdogo wa kudokoa dokoa ikawa vile inasaidia.
Tumefikia stage ya kuweka vitu kwa amani, misukosuko. Hata kama ukivuna vitu unaacha shambani unakuwa na amani.
Majambazi wamepungua, wezi wamepungua.
Hata hivyo, limetakiwa kutotumika vibaya kuvuruga amani kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Wanasema maisha ni kipimo cha akili, si jambo la kustaajabisha, bali ni mtazamo unaozaliwa na namna tunavyokubaliana na changamoto za kila siku. Hii ndiyo hadithi ya Robert Charles, kijana mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Mwembeni, kata ya Nyankumbu, halmashauri ya manispaa ya Geita, ambaye ameamua kupambana na maisha kwa njia ya kipekee. Mwanahabari wetu Joel Maduka ana undani wa simulizi hii.
Wakati wengi wakizoea kuona ngozi ya ng'ombe, mbuzi, kondoo zikibadilishwa kuwa viatu, mikanda, mikoba na samani kama viti au meza, kwa Robert ngozi hizi zimekuwa ni chanzo cha kitoweo kipya mjini, ngozi choma. Kila alfajiri Robert anaamka mapema kuelekea machinjioni, anakusanya ngozi, kuisafisha kisha kuandaa kwa kuichoma hadi inakuwa tayari kwa wateja wake. Ni kazi ambayo ameifanya kwa takribani mwaka mmoja sasa baada ya kushindwa kuendeleza biashara ya mbuzi kwa sababu ya mtaji mdogo.
Ya kuparua. Ukimaliza hapo unaanza kukwangua. Ukimaliza hapo unaanza kuzikatakata sasa ziwe ndogo ndogo. Ukimaliza kukatakata unaziweka kwenye sifuria, unaziweka kwenye nani? Kwenye jiko. Onekana ni ngozi zenyewe. Lakini mtu mwingine hawezi akaijua kama haijui vizuri. Anadhani ni utumbo. Ana tu nani ni ngozi, ladha yake. Ladha yake ni ngozi.
Hata hivyo, ubunifu wake haujakosa Changamoto, Robert anakiri kuwapo kwa baadhi ya watu ambao wanamdharau kutokana na aina ya biashara anayoifanya na wengine huondoka bila kumlipa pesa baada ya kula kitoweo hicho.
Huwezi ukajua sasa huyu anakudharau. Unaona? Kuna mtu mwingine anakuja hapo na nani maneno ni mnaanza kubishia sijui nini. Mwingine anaenda bila hata kukulipa, unamwacha tu. Sasa ukianza kukabana hapo sio vizuri kwenye biashara. Sio hivi kuna tukio. Yaani anakuja tu pala anakula. Bado si mchanganyiko ya watu, hata wapo watatu unasahau unaenda huku mwenyewe anachoropoka anatoka. Ama kama kuna fomu hapo anakaa pale, wewe uko hapo umesimama. Akimaliza hapo anaweka bakuli anaenda.
Fatuma Lucas ni dada yake Robert, anasema akushangazwa na uamuzi wa kaka yake kuingia kwenye biashara ya ngozi choma, bali alimuona kama mtu mwenye ubunifu na uthubutu.
Mara ya kwanza nilivyomwona kakaangu anafanya biashara hii, nilichukulia kawaida tu kwa sababu ni maisha tu. Huwezi kujua amekaa amefikiria nini, kama tutakulaje, tutaishije, huwezi kujua. Mimi nilichukulia kawaida tu. Na baadaye nilivyokuja kula nyama zile, nikaona ni tamu tu kama nyama zingine. Nyama hii sawa ni nzuri kwa kulia ugali, na unaweza kutafunia kwa ugali, hata kwa kutafuna yenyewe tu. Unaona, sio kwa kuiunga. Unaona? Kwa hiyo kwa kulia kwa ugali ni tamu. Ni nyama nzuri tu, ila kwa kuiunga mimi sijawahi kuiunga.
Majira ya saa 2 usiku Robert huonekana kwenye kijiwe chake akichoma vipande vya ngozi huku moshi ukipanda angani. Wateja wanakusanyika, wengi wanakaa, wengine wamesimama wakifurahia ladha isiyo ya kawaida.
Hapa nimekuja tu kutumia kama nyama choma, ndo furaha yangu. Napitaga hapa, natoka kazini, napita hapa, napika kidogo, naenda nyumbani.
Kiukweli kabisa hii nyama ladha yake unaweza ukaifananisha na kama unakula baga, umeona? Ndio, au maini ya kuku. Ushai kula maini ya kuku? Maini ya kuku unavyoona jinsi alivyokuwa yamekaangwa ni matamu vile vile, na kama hivi nyama hizi ndio ladha yake yani.
Katika ulimwengu ambao ubunifu ni ufunguo wa kuendelea mbele, Robert Charles ameonyesha njia kwamba hata kitu kilichozoeleka kutumika kwa namna fulani kinaweza kuwa chanzo cha riziki na kitoweo kipya sokoni.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Ujerumani yatoa msaada wa shilingi bilioni 78.58 kwa Tanzania utekelezaji wa miradi mitatu ya kimkakati.